German, hit them up with this one.
Afronation US walikuwa wamekwisha kutangaza lineup ya wasanii mbalimbali kutokea Afrika na mataifa mengine nje ya Afrika ambao watahusu kwa Puerto Rico katika nyakati tofauti kuanzia siku ya jana Alhamis ya March 24, hii leo March 25 na March 26 siku ya Jumamosi. Sasa kwa siku ya jana performance, wasanii ambao walitakiwa kuhusu huko Puerto Rico alikuwa ni Burna Boy, Tekno, Kranium, CKay, Omah Lay, Afro B pamoja na Eddie Kenzo kutokea Uganda. Na siku ya leo lineup ya leo wasanii ambao walitakiwa kuhusu sasa ambao watahusu usiku wa hii leo kwa Puerto Rico Ijumaa ni Davido, P Square, Olamide, Naira Marley, Rema, Yemi Alade, Stonebwoy, Focalistic pamoja na Busiswa. Na siku ya kesho Jumamosi wasanii ambao watahusu ni Wizkid, Megan Thee Stallion, Shenseea, Patoranking, King Promise pamoja na Patrice Robert. Sasa kwenye tamasha ambalo lilifanyika siku ya jana ambalo msanii Burna Boy pia alitoka kuhusu pamoja na Tekno, Kranium, CKay, Omah Lay, Afro B pamoja na Eddie Kenzo, alishindwa kufanya hivyo na alilithibitisha mwenyewe kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram via Insta story ya kwamba kutokana na sababu ambazo zipo nje ya uwezo wake hatuweza kuhusu kwenye tamasha la Afronation huko Puerto Rico, na kwamba kuomba radhi mashabiki zake. Na kisha kwenye ukurasa wa Instagram wa Afronation US pia kwamba ilithibitisha hilo na kusema msanii Burna Boy ameweza kuwasiliana nao ya kwamba kuna vitu ambavyo vipo nje ya uwezo wake, hivyo atashindwa kuhudhuria kwenye tamasha hilo. Na ukumbuke ni back to back, msanii huyo alikuwa akihusu kwenye matamasha kadhaa siku za hivi karibuni. Tumeona amehusu huko Geneva, Ireland, Paris na Manchester, na haijajulikana ni sababu gani ambazo zimeweza kumpelekea kushindwa kuhusu kwenye tamasha hili. Na Afronation US hapo hapo wamethibitisha kwamba walikuwa wakistruggle kumtafuta ni nani ambaye itakuwa ni replacement ya msanii Burna Boy ambaye alitakiwa kuwa kama lead artist kupitia tamasha hili. Ndipo baadaye wakathibitisha kwamba msanii rapper kutokea State Rick Ross ndo atakuwa replacement ya Burna Boy kwenye tamasha hilo ambalo Burna Boy kama nilivyokuambia litakuwa kuhusu na wasanii wenzake kutokea Nigeria kama Tekno, CKay, Omah Lay na wengine kutokea UG kama Eddie Kenzo. Rick Ross akawa replacement na ameweza kufanya kitu kikubwa sana kwa kupiga hits za way back na baadhi ya kazi ambazo zinapatikana kwenye albamu yake. Sasa hiki ni kitu ambacho imekuwa ni kama surprise kwa watu, licha kwamba umati wa watu ulikuwa wafahamu kama Burna Boy hatahusika and atakayefunga show sasa ni Rick Ross, ikawa ni surprise kwa watu na hii ikawavutia wengi kutokana kwamba kwa Puerto Rico ni muda mrefu hajamuona mshikaji, lakini pia kupanda kwenye stage moja na wasanii karibu wote kutokea Afrika kama kina Tekno, kina CKay, kina Omah Lay, Eddie Kenzo, Afro B, kikawa ni kitu positive zaidi. Sasa hizi ni baadhi ya videos zikimuonesha Rick Ross alichokifanya kwenye dakika chache tu ambazo alipewa kufunga tamasha hilo ambalo leo pia linaendelea, na kama nilivyokuambia kwenye lineup ya leo ni Davido, P Square, Olamide, Naira Marley, Rema, Yemi Alade, Stonebwoy, Focalistic, Busiswa. Na siku ya kesho Jumamosi ni Wizkid, Megan Thee Stallion, Shenseea, Patoranking, King Promise na Patrice Roberts kutokea East Africa. Tumewakilishwa siku ya jana na Eddie Kenzo, lakini kwenye hizi lineup za leo na kesho hakuna msanii yote kutokea East Africa na hakuna msanii yote kutokea nchini Tanzania. Hii hapa ni SNS Management.